Bushere bandu banje, hope mko poa. Kuna hii tabia na mimi sipendi, ambayo Wakristo wengi wako nayo. Please, hii tabia mkome bana. Yaani kitu inaniuma sana, inaniuma. Iwe tata wo no mama wo nokhali mwana we ako karibu kukufa, ako in a coma, ako hospitali bana, badala umuadvise venye ataomba dua ama venye ataomba sala, Mwenyezi Mungu amfungulie njia zake, ama Mwenyezi Mungu amujalie, amupunguzie dhambi zake alizofanya katika dunia, akienda mbinguni amujalie mlango wa pepo. Iwe mundu wanje, badala umuadvise vitu kama hizo, witsi ni shitabu, witsi ni kalamu, ubora tata, mbora khwe Mshwari wali ni mang'ondo kanga? Tata, mbora ipin kwana ya M-Pesa nushiri khutsa tata. Tata, mborakho milimi cha wali wakula ena? Tata, mborakho 2 acres ya wali wakula ena? Baba yangu, niambie, niambie huyu mtoto mwenye ulikuwa umeweka nje unasema ako na deni yako ngapi? Baba, unasema hiyo gari ulipea nani? Niambie, baba, pikipiki nani ako nayo? Baba, niambie vitu zote yenye uko nazo nataka kwenda. Bana, advise your dad ama mama yako ama mtu yoyote, kama unajua anataka kufa. Kama si Waislamu tunasema, mwambie la ilaha illallah. Yaani akikufa Mwenyezi Mungu amjalie pepo na amfungulie mlango zake na amsamehe madhambi zake. Lakini wewe vindu ubolanga ati, "Oh, niambie PIN ya M-Pesa," my friend, haitasaidia mahali. Kama mtu anataka kukufa, please, mukhonye sa. Mwambie aombe Mwenyezi Mungu ampunguzie madhambi zake.